Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Bwana. Ni mimi wenu tena Shagayo Byankuba, na kama munaniona tena nakuja machoni penu, maana kuna jambo ambalo nataka kuwaambia, wala message wala ujumbe kutoka kwa Mungu. Sisi mamake hapa tu hivi hivi tu bure bure, maanake inamaanisha kama kuna neno ambao Mungu ametaka hata nyinyi mjue. Tuombe. Mtakatifu Mungu naishi mahali pa mbingu, Baba wa mbinguni, ninalitukuza jina lako Mfalme, kwa kuwa wewe Mungu ni mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Asante Yesu, kwa maana wewe ni mkuu zaidi. Ninakushukuru, ninakuinua kwa maana uko Mungu wa ajabu. Asante Mungu kwa kunipa tena muda na wakati kama na huu. Asante kwa maana hautaniacha wala kunipitia, hautaniacha wala kunipungukia. Ninakuinua na linua jina lako. Ninaomba uwezo wako na mamlaka yako juu yangu. Ninaomba utawale akili zangu Mungu. Ninaomba unionekanie Bwana, usiniache kama wala kunipitia, Yesu wa uzima. Na wale wote watakaofuata ujumbe huu, Bwana acha uzame ndani ya mioyo yao. Usiniache kama wala kunipitia, kwa maana uko Mungu wa ajabu. Mtetezi wangu ni wewe Mungu, na wewe ndio umefanya nikale hapa. Yesu, acha nisiongeze wala nisipunguze. Ninakuhitaji Mfalme, nahitaji uwepo wako, nahitaji nguvu zako. Usiniache kama wala kunipitia, kwa maana hakuna Mungu kama na wewe. Unaweza, una mamlaka Mfalme. Mungu wa kuitwa na kuitika. Ni kwa ajili ya kazi yako ndio kwa maana nimesimama hapa. Naomba uniwezeshe na kunipa nguvu. Naomba Mungu, kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu na heshima. Katika jina la Bwana kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe tena wapendwa. Nina neno ambalo naenda kulisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 6 hadi 8. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Lakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. 7. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawajui hata moja. Maana kama wangalijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. 8. No, naishia hapo ku 8. Naishia ku 8. Yaani hii hekima ambayo inazungumziwa hapa ni haya mambo ambayo Mungu anatufunulia, mambo ambayo yanatendeka katika ulimwengu wa giza. Mungu anatufunulia sisi watoto wake, kwa sababu hata tuacha hivi hivi. Alituagiza akatuambia kama hata tuacha kuwa mayatima, lakini atatutumia msaidizi. Bwana Yesu asifiwe, wandugu wapendwa. Ninaikala hapa niwapatie lile ambalo Mungu anataka leo tujue mimi na wewe. Nataka kukwambia mtu mwenye mpendwa, mwenye anazoea ekran. Ekran manake mtu mwenye anazoea ma video, mtu mwenye anazoea kuikala telefoni sana, mwenye anazoea kuikala ku televizio, kuma kompyuta, hizi mabitu yote ya mitandao. Bwana Yesu asifiwe. Kenye niko naongea ni kinini? Nilionaka mtu anekala ku simu hivi wala ku tableti, na kisha nikaona ile sura yake inatolewa. Mtu akikala ukote kwenye unaikala, naona sura za watu ziko zinatolewa, sikuweza elewa maana yake. Lakini Mungu jua anakuwa Mungu mzuri sana. Nilipata jibu kupitia Kupitia niko Facebook nikaona video inapita, ule kaka alisema batu benye bako Angola, benye bako Congo, benye bako kuko nchi ingine yenye alisema ya huku kunani, ilikuwaga ni hii nchi inanipita, nikikumbuka nitasema. Akasema ilikuwa ni Brazil, asema benye bako Brazil, akasema aseme batu bakwe hange kuko manani zenye ma ofisi ziko zinaita batu jua kupewa pesa, lakini mbele wakupatie pesa banakamata kwanza identite yako. Bakisha kamata identite yako njo banaku nani bananza kukuservire. Alafu pale bakisha kamata nani bakisha kukamata foto, bakikamata foto yako abo banakamata sura yako. Mwa ile sura banaweza kuitumikisha kama banenda kuitumikisha kuzimu, banaweza kukia kuileta, wanakia na sura yako sa robo, na wewe unabakia tu uko tu kidiba, c'est comme si kizunguzungu chako kimeshaenda, alafu wanakia tumikisha ile sura yako kurobo. Nikasema Mungu asante, manake mambo yenye niliona katika ndoto njoo hii unakia kunikonfirmie ayo munani mu Facebook. Ilikuwa ni mavideo zile zinaendaka zinatembea tembea, njole kaka alikuwa iko anaonya watu akasema mkoe hange, ninajua kama njala ziko, ninajua kama shida iko, lakini iweni hange. Anasema iweni hange, kuwa hange na mtu yeyote mwenye anakwambia atakupatia franga. Anasema kama ni hiyo hapo watu walitoka jua kufanya hivyo, jua hawezi kupatia franga jua kuonesha identite, na bo peke watakwambia kama tunabakiana na foto yako, kumbe foto yako banenda kuitumikisha muvitu ya ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nadhani hapo tunaelewana. Ilikuwa ni Brazil, nilikumbuka Roho Mtakatifu ananikumbusha. Ilikuwa ni Brazil njo kwenye balikuwa bako wanapana hivyo vitu. Alafu sasa isitoshe nikakiaona ingine ndoto juzi juzi tu hapa, hii siku mbili inapita, nikaona ndoto, naona sasa niko nataka ingia mudushi. Ilikuwa fasi mwa kama Afrike, antukie ilikuwa kama Afrike. Juu nilikuwa najaribu kufunga mlango, me mlango hainani, mlango haijifungi. Nilikuwa nataka ingia mdushi juu nikoge. Pale kulikuwa bata. Bata ya bunene ya sawasawa na mbuzi, kama sisahabu, ile bata ilikuwa munene. Bata inabakia na nisimamia mbele ya dushe kwenye nilikuwa. Nilifukuza bata, bata haikutoka. Nilifukuza bata, bata haikutoka. Nikakia nikafanya nini? Nikakia ona ile bata inageuka mtu. Alikuwa garso mwa wa mweusi sana, wa jeune kabisa, iko ma trentaine hivi. Alafu ule garso sa aliona kama nilikuwa niko na muuzi, akakamata nani? Akakamata akanitupia lijiwe ya patapata hapa. Lijiwe yenyewe ilikuwa kiasi ya kichwa mtu. Akanitupia huyo, lakini haikunipata. Aliponitupia ile lijiwe, akatupa tena ingine lijiwe ya pili ya ile ile dimension ya kwanza. Alipoitupa akafanya nini? Ilikuwa mo deja mashindano ine. Tena akanipiga ile lijiwe, akanisukumia ile, akanisukumia ile lijiwe, ile lijiwe haikunipata. Tukaikala tukaanza ongea, akakuya jua kile kipelele lijiwe achomule ile mashindano zenye aliingiza ndani, alikuwa anataka azitoshe. Sasa alikuwa anataka kuzitosha, ndio tukaanza ongea. Kukakuwa ngine fie mwenye alikuwa pembeni, akanani, akatupa, alitupa tu vitu. Akatupa vitu, maki vitu vya mubaya, masor, mauvais sort. Sasa alitupa vile vitu, nani ule garson ndio alisikia harufu, mimi sikusikia kitu. Ule garson akasikia harufu akasema, basukuma vitu vya mbaya hapa. Mimi nikamwambia vile vitu haviwezi nipata mie, ndio kisi nilimwambia, akaanza cheka. Maana gani ya kubambia hii ndoto? Niko nataka kukwambia hivi, kuwa hange na vitu vitu. Unaweza kiona ni kibato, unaweza ona ni kuku, hata inzi, hata imbu. Tulikuwa nasikia manani za mingi, ma témoignage za mingi za hawa watu wenye walikuwaga ba chawi, wenye walikuwa tumikia kuzimu.
Banaongeaka na kusema kama nani balikuwaga banageuka imbu, anaweza geuka imbu juu tukia kukuvide damu. Alafu nani mwingine kaka aliongeaka gisi baba tate yake alikuwa mchawi, aka balikuwako wanakunywa pombe na rafiki yake akageuka inzi juu iende kuharibisha vitu mtumbu ya rafiki yake. Yaliona rafiki yake aliona inzi, kisha akasema inzi. Aliambia rafiki yake. Sasa alimwambia nani ule tate ule garso akaambia ule rafiki yake ase kunywa tu basi itafanya nini? Akakunywa mwele kwiti akakunywa. Sali kunywa ile nani inzi ikamgeukia mtumbu tumbu ikamuluma. Erezuma rafiki ya nani bibi ya rafiki yake sijui alikuwa mwombaji wala tu Mungu aliweza kumpatia ile uwezo ya kusema kama afanye nini, nani akimbilie kwa kumaombi. Bakaenda kumaombi kwenye walienda omba kumaombi, bile vitu vikatoka bikaenda vikaua tate yake. Nakwambia hii mfano tena jua nini ilikuwa ni inzi, kumbe alikuwa ni mtu ndio alijigeuza inzi. Niko nasema hii mifano jua kuna vitu wenye Mungu alinionyesha. Mimi niliona bata, kumbe mwale bata ilikuwa ni mtu. Ni kukua hange. Mimi sikwambia ukiona kibato uogope, ukiona inzi uogope, lakini ni kukua hange. Kama gisi maandiko inasema, Yesu alituambia kama alitutuma katika dunia, lakini tukue nini? Tukue waangalifu, tukue werevu. Analeta mfano wa nyoka. Nyoka ni shetani. Nyoka inaweza sikia kadogo tu taona isharuka. Ulikuwa unaiona hapa lakini isharuka ishakuwa mbali. Ya ni kukua waangalifu sana na vitu gani vyetu kwa kutanana navyo, nini ndio tuko kutanana naye, nani ndio tunakutanana naye. Sa ule jeune fille wa maji ya 14 ans 15 anasukuma vitu vya mubaya juu tu ya kuleta uharibifu mubatu. Manake tukue waangalifu, tukue makini sana. Tukue makini, hatujue saizi nani njo nani, nini njo nini, nani njo tuko kutanana naye. Hatujue watu wako wanatembea na ile maroho mubaya, apare watu na ni batu shetani iko na jidegize mukila njia, hautajua na hautaelewa. Unaweza kutana na mtu anakwambia ni rafiki, anakuonyesha combien de fois iko mtu mzuri, na kumbe alikia pale joto ya kudestroy, anakia pale joto ya uharibifu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana wapendwa. Habari yenye niko naongea haikuwa habari yenye nilifonde, haikuwa habari yenye nilamuka nikasema seme acha tu niambie watu hii habari. Nisha kusomea, Mungu iko anatufunulia, atufunulia siri. Nisha kusomea katika kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza plito. Wakorinto wa kwanza. Mungu anatufunuliaga siri, anatupatia hekima. Hekima yenye haiko ya ulimwengu, ndio yenye Mungu anatupatiaga. Mungu kwa anatufunulia hekima ambayo watu wa ulimwengu huwa hawajue. Ndio wangejua hawangewezaka kumsulubisha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatupenda zaidi, anatupenda zaidi, njoo kwa maana iko anaendelea kuleta mambo kila wakati juu tusitembee katika giza, tusitembee katika giza. Na Mungu anatumika na wenye akili. Mungu anatumika na wenye akili. Kama gisi maandiko yanasema, mon peuple périt faute de connaissance. Yeah. Watu wake wanaangamia juu ya kukosa maarifa. Watu hawana maarifa. Watu waisha kwa tu wafani wa mapasteri. Dadi alisema hatukuenda hivi mkanisa yetu, hatukuenda hivi, kanisa lako halitakubeba mbinguni. Lakini ukifata mwenendo wa Mungu na kuishi katika maisha ya utakaso, Mungu hatakuacha uangamie. Mungu hatakuacha upotee. Mungu hatakuacha wende tu juu anatuoneshaka hata na njia za kupitia. Anatuoneshaka kazo. Iko mwaminifu. Aliahidi na ni lazima atatenda. Alituahidia, alisema hatatuacha kamwe kwa mayatima. Alisema hatatuacha kamwe kwa mayatima. Acha tuingie tena katika kitabu. Nilikuwa nisema Wakorinto wa pili, lakini kwa ni Wakorinto wa kwanza. Acha tuende katika kitabu cha Wakorinto wa pili, nayo usikia anasema nini Wakorinto wa pili.
Sura yake ya 2 mstari wa 8, tusikie naye anatuambia nini hapa. Anasema, kwa hiyo nawasihi kumudhibitishia upendo wenu, kumudhibitishia upendo wenu. Kwa hiyo huyu ni Paulo ndio mwenye anasema, alikuwa anaambia wa Korinto, kwa hiyo nawasihi kumudhibitishia upendo wenu. Tumudhibitishie nani? Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Sababu ukijiweka sana kwa Yesu Kristo, yeye ni mwaminifu na iko na uwezo. Yesu Kristo iko na uwezo katika kila kitu. Ukimwaminia naye yeye ni mwaminifu sana. Yeye ni mwaminifu sana. Lakini unasema unampenda Mungu. Matendo yako, tabia mbovu, tabia za uharibifu, tabia za bongo, tabia za bongo. Na huku maandiko yanatuambia kama shetani ndio baba wa uongo. Yaani kama wewe uko Mungu, ukuwe mchungaji, ukuwe nani, ukuwe makiongozi, ukuwe nani, jua kama wewe ni mfuasi wa shetani. Hakuna kwenye utaenda. Hakuna, hauna ufalme wa mbingu, ni kudanganya watu tu. Kudanganya watu. Utaona pastere mzima iko anaongea bongo, anaongea bongo na naihakikishia. Njoo hii wanatuambia tumpende Yesu tukimdhibitishia upendo wetu. Yeye ni mwaminifu, yeye ashatupenda zamani. Mungu atusaidie sana. Watu wengi hawaamini kama Yesu bado anasema. Watu wengi hawajui kama Yesu bado anaongea. Watu wengi hawaamini. Sababu gani? Sababu wanaishi mwaveglima, wanaishi katika upofu, hawawezi wakaamini kama Yesu anaongea. Unajua tu kwenda kanisa inatosha, lakini yenye inabakia, yenye itabakia make inajijua. Mungu atuhurumie sana. Mungu atusaidie sana. Tuendelee kukua werevu, tuendelee kukua wenye akili na hekima. Kama huna hekima, maandiko yanatuambia uiombe, Mungu atakupatia hayo. Mungu atakupa hekima. Solomo aliomba hekima. Aliambia Mungu, nipe hekima. Iko na uwezo, iko na mamlaka. Kama anajua hesabu ya nywele yetu, anaweza kila jambo. Anaweza kila jambo. Bado Mungu iko anatufunulia maneno, na kama iko anayafunua ni kwa sababu tusiende katika upotevu. Anajua kama muda unafika mwisho. Na niko nakwambia hili neno sababu unaweza rate leo kuku, unaweza rate, anaweza kuwa hata kia leo, lakini ujue kama kifo nacho kiko. Kifo kiko. Kifo kiko. Benye walikufa kwetu Goma, benye walikufa kwetu Bukavu, benye walikufa kwetu Uvira, hawakukuwa wanatarajia. Na kila leo benye wako wanaenda, saa zingine walikuwa wanafikiria kama bangali na miaka 10, bangali na ingine miaka ya kuishi. Niliona mzee mmoja mu Facebook anasema hayakuwa tayari kukufa, na bado ni mzee, ni mzee kabisa, mkongwe kama mkongwe, ni mzee. Ya, niko nataka kukukumbusha kama Yesu anarudi. Yesu anakuja. Hautaendelea kutembea matope, hautaendelea kutembea katika ujinga. Akisha utakia sema seni kwa sababu ya fulani ndio maana sikufanyaga hivi. Kule hakuna visababu. Ni kwa sababu ya mtu fulani ndio maana sikutembeaka hivi. Hapana, tumpende Mungu. Tumpende Mungu bila unafiki. Unafiki iko mingi sana katika Wakristo wenye wanajiswandiza Wakristo. Wenye wanajiita Wakristo. Baswandiza. Uko Mkristo wa jina, Mkristo wa dimanche, me matendo yako chuki njo inayala ndani. Roho mubaya njo inayala ndani. Roho mubaya, unafiki. Banafiki habana nafasi katika ufalme wa mbingu. Habana, habana. Niko nakukumbusha tu kama ukumbuke kama Yesu anakuja. Yesu Iko mlangoni anakuja. Usisahau dalili zote tulishazivivre, dalili zote tulishaziishi, na mbinguni hakuna kisababu. Hautasema pasteri wangu hakuniambiaka, hautasema aseme kwenye nilikuwa nashiriki mkanisa mimi sikusikia vya hivi. Hapana, Mungu iko anaongea katika njia zote, iko anafunua maneno yote. Malgré que shetani iko anajaribu kubana watu na kuwapeleka katika njia zisizofaa, me Mungu anatutumia Roho Mtakatifu ili kutuongoza, ili kutupeleka katika njia iliyokuwa sahihi. Sasa wewe kama bado unaona kama muda wako bado ungali unaenjoy, ungali unaishi, unaona kama hiyo njia yenye iko sahihi kwako, papa, mama, jua kama muda hauko tena. Asante na Mungu abariki neno lake. Ninakushukuru Mungu, asante kwa maana Mungu umenitia nguvu, umeniwezesha ili nifikishe ujumbe huu. Baba, sifa na shukurani zikurudilie. Asante Mungu kwa maana umetuambia tukushukuru katika kila jambo. Ninashuka chini ya miguu yako. Ninaenda kuomba Mungu, enda kugusa mama, dada, baba, hawa ambao wamelala wako kitandani hawajiwezi. Ninawaombea uponyaji Mungu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba uwaguse. Baba, unaweza, una mamlaka, mkono wako sio mfupi Mungu wangu. Hakuna Mungu kama na wewe, ambao unajua kugusa walio mbali na walio karibu. Ninaomba Yesu wangu, enda kuganga na kugusa kila umoja, maana wewe ni doktere juu ya madoktere. Yesu, waliokuwa na magonjwa sugu, ninawaombea uponyaji katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na mfalme wangu. Uko mwema Yesu, uko mwema mwamba wangu. Naomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo. Na wale ambao wako gizani, Yesu, naomba uguse kila umoja. Bwana, enda kuwaokoa, maana ni wewe ambao unajua nombro, unajua hesabu, unajua mahali wako. Yesu, gusa kila umoja, na wengine ambao wamekata tamaa, Papa, warejeshe kwa jina lako Yesu Kristo, Bwana na mfalme wangu. Naomba na kuamini, amina.